Hebu tuzungumze na Movich, shabiki wa Young Africans ambaye tayari ameshawasili hapa Morogoro. Nimezungumza na Godi Yanga, lakini pia umetazama mazoezi. Muda huu tumsikie Movich yeye ana kipi cha kutueleza, lakini pia tathmini yake kuelekea mchezo hapo kesho dhidi ya KMC. Wameletwa hapa Jamhuri Morogoro na timu ambayo waliifunga goli 5 kwenye mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu ya NBC msimu huu kwa Young Africans. Vipi ndugu yangu?
Poa, mambo vipi?
Safi kweli?
Shwari.
Mzima?
Kama kawaida.
Morogoro umeionaje kwanza?
Morogoro imependeza. Mimi Morogoro napenda kuifanisha kama na Dar ndogo. Yaani Dar es Salaam ndogo ni Morogoro, kwa sababu hapa na Dar ni masaa 4. Masaa 4 ukiwa kwenye foleni kutoka Posta mpaka Gongo la Mboto, kwa zile foleni zetu zinaweza zikachukua masaa 3, matatu na nusu mpaka 4. Kwa hiyo ni kama tu uko Dar es Salaam na huwezi kutoka Dar ukachoka kwa safari ya kuja Morogoro. Ni dakika 0 tu hapo. Of course nimependa mandhari ya Morogoro na namna timu ilipofikia na namna mazoezi yalipofikia. Kwa hiyo so far kila kitu kiko poa. Yes.
Umetazama mazoezi ya timu, kitu gani hasa ambacho umeondoka nacho kwenye mazoezi ambayo timu ilikuwa inafanya hapo ndani?
Timu ina morali sana. Ina morali kwa sababu wale key players wamefika. Kwa sababu nikisema key player ina maana ni mmoja, lakini wamekuja wawili ambao walikupo wako katika michuano ya AFCON na walibaki, Stephane Aziz Ki pamoja na Diarra. Kwa hiyo key players wetu ambao wamekuja ni namna ambavyo wameongeza chachu katika kikosi, kwa sababu ni wachezaji ambao wanajenga msingi mzuri sana katika timu yetu, namna ya kupata matokeo. Na Diarra ni golikipa ambaye ni namba 1 kwa ubora Afrika katika michuano ya shirikisho msimu uliopita. Kwa hiyo kwa namba zake utaona ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Mali ambayo imefanya vizuri. Kwa hiyo kumpata golikipa kama huyo anakupa vitu vingi sana uwanjani. Moja, atakuelekeza namna ambavyo timu inapoanza kuanzisha mashambulizi yake, lakini mbili, ni mtu ambaye ana saves nyingi sana pale ambapo timu inakuwa inashambuliwa. Lakini tatu, ni golikipa ambaye anaweza akakupa pre-assist ya kwenda kutafuta ushindi, kwa sababu, ya kwenda kutafuta bao na kupata ushindi, kwa sababu anaweza akachukua mpira akapiga pasi moja labda kwa Pacome au kwa Azizi, Azizi akaenda akatoa assist, ndio maana tunaita pre-assist. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nimeona kikosi kina morali sana, lakini pia unapopoteza marafiki zako katika kikosi kwa mwezi mzima ni kama unakuwa kuna unyonge fulani, lakini ukiona marafiki zako wote wamerudi unaona okay fine, jamani tushambulieni, tukipata mpira tumpe Azizi, tushambulieni jamani, tukipata faulo tumpe Azizi. Kwa hiyo kuna kitu fulani ambacho kimeongezeka katika timu yetu, lakini leo ni mazoezi ambayo mashabiki hawakuruhusiwa kuingia, tofauti na sisi. Mashabiki wengi waliambiwa leo mazoezi ya leo ni kama yako serious sana, kwa sababu mwalimu kuna kitu ambacho anakitengeneza, sisi tuliokiona ni kitu kizuri sana. Combination ya Stephane Aziz Ki na Joseph Guede, naamini sasa wananchi ni muda wao mwafaka kuendelea kuanza kumuenjoy striker wao mpya.
Kwa hiyo Azizi anakuja kumlisha.
Yes, kwa sababu mastrika wengi unaoona dunia wanafanya vizuri. Haaland yuko KDB, pasi moja tu anakuwekea, wewe kazi yako ni kwenda kufunga. Kwa hiyo hata sisi Yanga wakina Pacome wanatengeneza sana nafasi, lakini kuna ile jicho la pasi. Yaani Azizi kuna pasi fulani anazipiga unasema bwana, yani Joseph akienda kukosa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lazima utamlaumu kwa sababu anapewa pasi ambayo haina masimango, pasi ambayo si ya kubadilisha badilisha viwanja kama wenzetu wanazofanya. Kwa hiyo kwangu mimi naamini itakuwa ni combination kubwa sana. Ndio maana mwalimu leo alizuia mashabiki wasiingie, sisi tu ambao tumepata upendeleo tumeona, tukaona mwalimu nini ambacho anakitengeneza. Yes.
Kwako inakwenda kuwa mechi ya aina gani mkiwa mmetoka kumfunga 5 kwenye mchezo ule wa kwanza, raundi ya kwanza? Pengine unakwenda kuwa mgumu zaidi kwa sababu tayari wameshakaa kwenye form nafasi ya 4, si jambo dogo.
Yes, kwanza mechi ngumu kwa sababu KMC hatakubali kufungwa goli 5 tena. Ina maana kwa makosa aliyoyafanya hataangalia ni wapi ambapo nimeteza. Lakini KMC tena anakutana wakati ambao Yanga tayari gari lao limeshawaka la kwenda kutafuta pointi 3 ambazo zinaweza kusababisha alama zao zikazidi kupanda na kwenda kutetea ubingwa wao. Lakini cha mwisho mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu kwa mazingira ya uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro ni tofauti na uwanja wa KMC, uwanja wa Chamazi ambao ni uwanja wa Azam, tofauti na uwanja wa Benjamin Mkapa, tofauti na uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo Pengine mwalimu leo ataingia na mfumo ambao utakuwa ni rafiki kutokana na uwanja jinsi ulivyo. Vile ambavyo tumecheza Chamazi pengine itakuwa ni tofauti na kuja kucheza hapa, lakini cha msingi ni pointi tatu. Kwa hiyo mechi itakuwa kwenye ugumu wa namna hiyo, lakini ni lazima tu tukubali Yanga sasa hivi lazima atafute ushindi, na KMC amekuja wakati ambao Azizi amerudi, kwa sababu umeangalia katika mechi ambazo tulipata shida kupata ushindi wa goli moja, sare ya bila bila dhidi ya Kagera. Umeona kuna mazingira fulani ambayo kunatokea faulo nyingi sana, ila tulikuwa tunashindwa kumpata yule mtu wetu special ambaye hata kikosa ya kwanza ya pili anaweza kukufunga, lakini KMC wanakuja kumpata Stephane Aziz Ki ambaye sasa hivi ikitokea faulo mashabiki wengi wa Yanga 90% watahesabia ni goli, kwa sababu ni mzuri na amekuwa ni katili sana katika mipira hiyo, amekuwa ni specialist sana kwa kupiga zile mipira iliyokufa. Kwa hiyo mechi yote itabebwa na namna ambavyo KMC atakavyoingia, lakini na namna ambavyo Yanga atakavyoamka, kwa sababu ili uweze kumzuia Yanga lazima ukae nyuma. Sasa unakaa nyuma, ukikaa sana nyuma lazima utacheza faulo. Ukicheza faulo utampa Azizi aweze kukufunga. Kwa hiyo lakini pia tumemwona Joseph Guede namna ambavyo amecheza katika mechi mbili tatu. Match fitness imezidi kuongezeka, lakini leo anakuja kuongezewa mtu mwingine ambaye atamfanya aendelee kucheza, kwa sababu unaona kwa mechi ambazo Joseph anarudi chini kuja kuchukua mipira, kitu ambacho kama una Azizi hawezi kukubali striker wake aweze kuja chini, ndo ataifanya ile kazi ya kumrahisishia ili aweze kufunga.
Mapu imekamilika na mmeona.
Yes, Maxi Azizi Pacome tunarudisha sasa ramani yetu ya ubingwa. Hapa katikati maneno yalikuwa ni mengi, lakini wameweza kuona namna ambavyo Yanga tumekuwa ni watu ambao tumeweza kustamili katika kipindi kifupi, kwa sababu hatujarudi katika ule ubora wetu ambao Yanga tunacheza mpira wenye kasi, wenye kuvutia na wenye magoli mengi. Kwa hiyo kutokana na mapumziko ya AFCON, naamini sasa hivi sasa tunaenda kucheza ule mpira wetu. Yes.
Diarra
Amerudi muda kamishale. Naamini mashabiki na wakazi wa Morogoro wamekuwa na faida kubwa sana kwenda kumuona Diarra tangia ametoka AFCON. Ni golikipa wa AFCON tunamuita huyo. Kwa hiyo kesho naamini klabu ya Yanga imekamilika kila idara, idara ya ulinzi, idara ya viungo, lakini na idara ya ushambuliaji. Yes.
Hicho ndo ambacho mnatamani kesho kiona mpira litembee, mpira mkubwa, burudani na magoli.
Yes. Kwanza magoli mengi, lakini kwanza pointi tatu, lakini magoli ya kutosha na pasi nyingi mpaka zinamwagika. Yeah.
Pasi nyingi
mpaka zinamwagika. Kwa hiyo Ya kumwagika, yani unajua kama vile tulivyomfunga Simba, kuna muda unapigiwa pasi, yani mpaka ukiwaangalia wachezaji wa Simba wako na maangalia refa maliza mpira.
kumwagika hiyo inakuwaje?
Na ile ndo Yanga yetu na Yanga ya Gamondi ambayo amekuwa ameifanya Yanga isochoka, yani inakushambulia hata kama imepata goli 3 4 bado itaendelea kutengeneza nafasi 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 nafasi. Kwa hiyo kwetu sisi tunatamani kukiona hicho kitu ambacho kinaenda kurudi sasa hivi. Nafasi nafasi nafasi, tufunge tufunge tufunge. Kwa hiyo naamini mechi zetu sisi tunazozicheza, na huu ni ujumbe kwa vilabu vingi ambavyo sasa hivi wamekuja na system ya kubadilisha viwanja. Yaani unamkuta mtu kama ndugu yetu Simba, mechi hii na Azam yeye alikuwa ni mwenyeji kaenda kucheza Mwanza. Mechi sijui na juzi kaenda kucheza kuna uwanja huu unasikia Mbweni, Mbweni na Boko nafikiri ni karibu. Angecheza tu hata Boko pia. Kwa hiyo ameenda kucheza Mbweni. Kuna mechi ilikuwa aje acheze Morogoro. Kuna mechi nasikia anataka kwenda kucheza Zanzibar. Sasa hiyo sio dawa ya kumkimbia Yanga au sio dawa ya kufungwa na Yanga.
Ya mechi yenu ndio kwa wenyeji.
Sisi ni wenyeji ila tutamuomba yeye achague uwanja. Unataka upigwe wapi? Kwa hiyo ile asiwe na kisingizio. Benjamin Mkapa utafungwa, Uhuru utafungwa, Chamazi utafungwa, popote unapotaka wewe, kwa sababu viwanja vingi tushamfunga. Wapi na mimi CCM Kirumba tulimfunga. Kwa hiyo anapotaka yeye popote, hata akitaka Tanga kule kwa mashemeji zake tunaenda tunacheza naye na tutamfunga. Hii Yanga ambayo tunatafuta ubingwa hususan raundi hii ya pili, hatuna msali wa mtume. Yaani sisi tumejipanga vizuri kwa namna ambavyo timu yetu ilivyo na ubora wa wachezaji wetu, na ili kukamilisha upata ubingwa wetu wa mara 30 ni lazima tumfunge mtani nje ndani. Yaani yale mambo ya sare unamfunga mara moja atuenjoy. Yaani zile tano nataka zijirudie tena. Kwa sababu hakuna raha kama kumfunga mtani wako.
Shukrani.
Asante sana.